Sasa hivi kwanza tusije tukaharibiana swaumu. Niwaambie tu watu tusiharibiane swaumu. Kuna mjadala ambao naona unaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, propaganda zinaanza kutengenezwa, limeenda hili limeenda lile. Wengine wanaanza kuuliza mechi, kuna mechi kubwa sana inatarajiwa kucheza hapa tarehe 1. Sasa mimi angalizo langu chonde chonde, wasije wakaihusisha Singida Black Stars kwenye mambo yao. Yaani propaganda wafanye watakavyofanya, wasije wakaitaja Singida Black Stars. Leo nimeanza, wengine wanaanza kusema kwanza Singida mchakato wa Damaro na uraia sijui ulikuwa haujakamilika na nini. Mimi siwezi kumuongelea mchezaji ambaye jambo lake halituhusu. Swala la uraia tulishalizungumza mara nyingi, ni swala binafsi, ni kama mtu anayetaka kubadilisha dini. Kama haitoshi, serikali kupitia idara ya uhamiaji ilishatoa taarifa kwa umma rasmi kuhusiana na masuala ya uraia. Kwa hiyo wote ambao wanahoji masuala yao warejee katika taarifa ya uhamiaji ambayo ilitoka. Mimi nisingependa kulizungumza, lakini niwatahadharishe tu wasiingize Singida Black Stars kwenye propaganda za kuelekea hiyo mechi yao. Ali Kamwe ndugu yangu pamoja na Ahmed Ally, pambaneni na hali yenu, nendeni mkapasuane Zanzibar au wapi mtakapochagua, na mkiona huko hamuwezi, njooni Airtel Stadium. Uwanja upo tayari, unaweza kutwanga pale, waje walipe hela pale, watupe sisi hela yetu ya uwanja, watwangane pale. Uwanja mzuri unaruhusu kucheza, kila timu itaonyesha ilicho nacho, atakayeshinda ashinde. Wasianze kutuingiza kwenye propaganda ambazo hazituhusu. Hii nimeiweka mapema kwa sababu tunaona upepo unavyoenda.
Hawendi vizuri.
Utaona sasa hivi Singida inaanza tahadhari kabla ya hatari.
Kwanza sawa, kwenye umeutaja uwanja wa Airtel pale. Tunajua kila uwanja una gharama zake. Pengine tusaidie kueleza Watanzania na wadau wa soka ambao wanawiwa siku moja, pengine mfano kama Yanga hivi alikosa uwanja wa timu ya taifa au wa taifa una matumizi mengine machi moja. Option ya pili ikaja upande wa New Amaan Complex. Uwanja wenu kwanza una carrying capacity ya watu wangapi, na pengine gharama za uwanja mtu anayetaka kuja kutumia uwanja shilingi ngapi?
Kwa sasa uwanja unaweza kuaccommodate mpaka watu 10,000 kwa sababu tayari tumeshafunga viti na kuna maeneo mengine ambayo wanaweza kujiachia wale watu wa vibe. Kwa hiyo capacity sio tatizo. Naweza tukalimit hiyo namba watu wakacheza mechi yoyote pale. Kuhusiana na bei, uwanja wa Benjamin Mkapa shilingi ngapi?
Kuna percent ambao
Taja bei ni shilingi ngapi? Uwanja wa New Amaan shilingi ngapi?
Najua wa KMC ambao ni milioni 6.
Uwanja wa KMC milioni 6. Chukuchuku tu kielele chake hicho. Hivyo vitu huwa havitajwi kwenye media. Unakuja ofisini unapewa invoice. Kwamba bwana sisi gharama yetu ni hii, invoice hii hapa, lipa.
Taki.
Sawa, ndio maana viwanja vingi bei zake hazijulikani na huwa hazitangazwi. Ila kwa sababu chukuchuku ana kiherehere ndo anataja vitu kama hivyo hadhara. Na mimi namfundisha kila siku miiko ya utendaji wa hizi kazi, haelewi. Lakini sisi uwanja wetu bei yake ni affordable kwa wakati huu. Tutapandisha huko baadaye mambo yakikaa vizuri, kwa sababu tunataka sasa hivi kuvutia watu wengi waje kuonja ladha, kila mmoja apate. Uwanja wa Airtel ni uwanja bora, umezingatia viwango vya CAF pamoja na FIFA, na inshallah pale ambapo tutakuwa tuko tayari kuhodhi vilabu vingine, nadhani tuko tayari kuanzia sasa.
Mbeya Kwanza kashaanza eh?
Mbeya Kwanza ameshaanza pale, tunakaribisha na wengine, lakini kuna viwango ambavyo vikifika kwa 100% watu wachangamkie hii ofa. Hii ni ofa tu ya mwanzo mwanzo. Kuna viwango hivyo tukivikamilisha na si muda mrefu hapa, bei yake itakuwa imepanda maradufu.
Mnachaji parallel. Yaani kwa maana amount, sema amount kwa each and everything, yani kwa klabu yoyote inayokuja ama hizo timu kubwa zinakuwa na amount moja.
Bei ni moja tu ndugu yangu, package ni moja. Tunakwambia package yetu ni hii, unapata hiki na hiki, lipa hapa. Wewe uwe ni klabu kubwa, uwe klabu ndogo, hata championship, bei ni ile ile, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza uwanja ule katika viwango vile vile, kwa sababu gharama za kutunza uwanja ni kubwa sana. Kwa hiyo hizi ada ambazo tunaziweka zinatusaidia pia kwenda kuboresha miundombinu ibaki katika ubora wake.
Muombe chukuchuku.
Nimuombe nini? Mimi dua yangu wa chukuchuku ashuke daraja. Wallahi nitafurahi, wala nisiwe mnafiki kwenye hili, na nimefunga leo hii. Nina swaumu leo siku ya pili, alhamdulillah. Usiniharibie swaumu. Siwezi kumuombea chukuchuku afanikiwe. Ashuke daraja akajifunze kule. Mbona wakina Mtesi, wakina nani wakina Tobias Kifaru wameshuka na wamepanda, na yeye ashuke ili atuheshimu sisi ambao tunaendelea kubaki ligi kuu, aone thamani ya ligi kuu, akajifunze, akapambane na timu yake apande.
Sasa Bwire Nathan Kifaru.
Kwa dua pekee ambayo namuombea tena ashuke haraka. Na mechi inayofuata anacheza na Azam. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia Azam atapata matokeo. Bana, asanteni sana.
Asante.